Yes, leo ni Januari 30 ya mwaka 2020 ambako kwa mara ya kwanza kwenye app ya Wema Sepetu ya Wema App iliwekwa interview ambayo alifanyiwa na kuiweka mule, na kwenye description ya interview hiyo Wema Sepetu amesema ni kwa muda mrefu watu walikuwa wakimuita kwa ajili ya kufanya exclusive, lakini hakuwa anataka kufanya exclusive kwa sababu alikuwa anataka kufanya exclusive ambayo itamsogeza karibu na mashabiki zake, lakini pia kuifanya app yake kuwa karibu zaidi, kwa hiyo kupata subscribers kwenye application yake. And sababu ya SamMisago kuwa SamMisago ni kwa sababu sisi tunakuhudumia wewe, so tuliamua kwenda kwenye app ya Wema Sepetu tukai download kwa ajili ya kumsupport pale. Unalipia kuiangalia hiyo interview kwa mwezi ni 3500 kama sikosei. Tukafanya hivyo, tukasikiliza interview nzima, Wema Sepetu alikuwa na nini cha kutuambia, na baada ya kupata vile vitu ambavyo Wema Sepetu ametuambia, basi tukaamua tukae chini na wewe tu discuss kuhusiana na vile vitu ambavyo Wema Sepetu alifunguka kwenye interview yake, na nadhani unahitaji kuvifahamu kwa ukubwa sana. Mimi naitwa Danzo, your updater, na ndio maana nataka ni ku-update. So Wema Sepetu, that's obvious, alijibu kuhusiana na vitu tofauti tofauti. Lakini jibu la moja kati ya swali ambalo aliulizwa pia, aliulizwa ni nani alimshauri kupunguza mwili wake. We have seen Wema Sepetu amepungua sana kwenye mwili wake, amepungua mno. So nani alimshauri kupungua? Ambako Wema Sepetu alifunguka kwamba ni yeye mwenyewe alijishauri kupungua mwili kwa sababu alikuwa anaona career yake itakuwa inaharibika kutokana na mwili wake. Na kwa nini inaharibika? Ni kwa sababu alikuwa anaona hapati cast nzuri. Kila siku alikuwa anasimama kwenye cast moja, na ikitokea anatakiwa kubadilisha cast, alikuwa pia hawezi kuendana na mavazi ambayo cast inahitaji kutokana na ule mwili wake kuwa mkubwa. So mwili wake ulikuwa unamhitaji kuvaa madera na kanga sana, na akajikuta kwamba pengine anaweza akaitwa hata Nollywood kwenda kufanya kazi, ikashindikana kwa sababu ya ukubwa wa mwili wake. Na mkoto wa Wema Sepetu alichokisema, mimi mwenyewe maana nilihisi ule mwili utaharibu career yangu, maana nilikuwa naona napoteza cast, kwani hata ningepewa nafasi ya kucheza bado nguo zingekuwa tatizo kwangu, maana nilikuwa nimezoea nguo za aina moja. Kwa hiyo nikaona kesho naweza nikaitwa Nollywood, sasa nitaenda kufanya nini kama mwili wangu utakuwa vile na tutakuwa hatuendani na nguo. So hayo ndio yalikuwa majibu ya Wema Sepetu. Lakini aliulizwa pia kuhusiana na ameshatumia pesa ngapi kutengeneza mwili wake, ambapo Wema Sepetu na quote maneno aliyosema, hela nyingi sana, maana nilikunywa dawa, nilifanya mazoezi, nilifanya vitu vingi sana, lakini siwezi kutaja kiasi cha pesa ambayo nimetumia kutengeneza mwili wangu. So far pia Wema Sepetu aliulizwa kwenye interview hiyo, ni kweli alishawahi kwenda, alienda India kwa ajili ya kupunguza mwili wake. Kulikuwa kuna stories back in time kwamba Wema Sepetu mwili wake kupunguza, alienda kufanyiwa operation ya kukata utumbo ili apunguze mwili wake, na ndio ilikuwa safari yake ya kwenda India. Ndio maana alivyoenda, alivyorudi ikawa very successful, akapungua sana. Lakini Wema alikanusha kwamba hapana, hakwenda kwa ajili ya alikwenda kwa ajili ya matibabu yake ya issue zake za uzazi, kwa sababu Wema Sepetu amekuwa akihangaika sana kupata watoto, so alienda kwa ajili ya issue zake za kupata mtoto, na walimpa miezi 18 ya kuanza kujaribu tena kupata mtoto. Majibu ya Wema Sepetu yalikuwa hapana, nilienda kwa ajili ya matibabu ya issue zangu ya kizazi na wamenipa miezi 18 kuanza kujaribu tena kutafuta mtoto. So far Wema Sepetu amekuwa akihangaika sana kutafuta mtoto. Mwaka jana wakati anatimiza miaka 30 tulipiga naye interview pia kumuuliza kama ataendelea kutafuta watoto baada ya kutimiza miaka 30, kwa sababu alisema akitimiza miaka 30 hawezi tena kuendelea issue za kutafuta mtoto, na akasema hajakata tamaa bado. So Wema anasema alipewa miezi 18 kuendelea ili aanze process za kupata mtoto. Well, kitu kingine ambacho Wema Sepetu aliulizwa kwamba ni kweli kwamba Wema Sepetu hajishughulishi, kwa sababu kumekuwa kuna stories zile za kwamba Wema Sepetu ni mwanamke ambaye anategemea sana pesa ya mwanaume. Kwa hiyo ni kweli Wema Sepetu hajishughulishi kweli? Ambapo majibu ya Wema Sepetu yalikuwa sio kweli, maana anafanya movie pia na Wema App, Na ndo msanii pekee ambaye naweka movies kwenye app yangu. Lakini mwaka 2019 na 2018 haukuwa poa sana. Nilienda jela, nilikutana na matatizo kibao. Kwa hiyo mwaka 2020 umeanza poa na nataka kuumaliza hivyo. Nataka kutunza usafi wa mwaka 2020 ulipoanza. So far is true. Wema Sepetu mwaka jana amekutana na matatizo ya kukamatwa, video zake kulink akiwa anafanya vitu vyake vya faragha, akaitwa mahakamani, akafunguliwa kesi, ikaenda ikarudi. So alikutana na matatizo mengi sana. Bodi ya filamu pia ilimfungia kujishughulisha na shughuli zozote za filamu. Kwa hiyo ilikuwa ni mwaka sio poa sana kwake. Alikaa takriban miezi 6 hajishughulishi na issue yoyote ya sanaa kwa sababu alikuwa amefungiwa na bodi ya filamu. Kwa hiyo mwaka haukuwa kama mzuri hivi kwake. Kitu kingine ambacho kwa ukubwa Wema Sepetu alikitolea ufafanuzi alipoulizwa kuhusiana na kumpa support AliKiba. Aliulizwa, je, anampa support AliKiba ni kwa sababu hayuko sawa na Diamond? We have seen Wema Sepetu amekuwa karibu sana na AliKiba baada ya ile kuachana na Diamond Platnumz, kupotezeana na Diamond, and kumekuwa kuna stories za kwamba hawako sawa yeye na Diamond. So majibu ya Wema yalikuwa kama ifuatavyo. Hata kipindi niko na Diamond alikuwa anajua mimi nampenda msanii AliKiba. Alikuwa anajua mimi napenda muziki wa wasanii tofauti tofauti na hakuwa na tatizo na hilo. Lakini unajua mkiwa hampo pamoja, so nilizidisha support kwa AliKiba cause nilikuwa najua itamkera Diamond, maana ndio inavyokuaga mkiwa kwenye mahusiano, mkiachana basi mmoja atafanya kitu ili kumkera mwenzio, lakini haimaanishi simsupport Diamond. Nilishawahi kujirecord na sikiliza ngoma zake na kumsupport sana, na huwa anasema nitamsupport Diamond kama msanii, maana nilimpenda kimapenzi, nilimpenda Nasibu na yamekwisha. So hayo ndio yalikuwa majibu ya Wema Sepetu. So far, swali lingine lililokuja lilikuwa AliKiba akikutongoza utakubali? Ambapo majibu ya Wema Sepetu yalikuwa nitamkazia, nitakaza kwa sababu kama haikufanyika huko nyuma, kwa nini tuifanye sasa? Urafiki wetu ni mkubwa na kwa nini tuuharibu kwa kuingiza mapenzi? Acha tuendelee hivi hivi. So hapana, sio kwa sasa, labda ingekuwa zamani. So majibu ya Wema hayo kwamba kama kaka yetu Ali akisema bwana Wema, mimi nakupenda bwana, tukae hapa tuongee na nini, Wema angempiga chini AliKiba. Anyways, swali lingine ambalo Wema Sepetu alilijibu kwa ukubwa, aliulizwa unahisi marehemu Stephen Charles Kanumba alikuachia laana? So far Wema Sepetu aliwahi pia kuwa kwenye mahusiano na marehemu Charles Kanumba, na mahusiano hayo yalienda mpaka Wema Sepetu kupata ujauzito, ingawa hazikuwekaga wazi kiasi hicho. Lakini Wema alisema mara nyingine huwa nahisi kama aliniachia laana. Huwa nahisi hivyo kwa sababu wiki 2 kabla hajafariki alikuwa akinipigia simu kila siku, na nilikuwa nimeanza kushoot, so nikamwambia nimeanza kushoot movie. Akawa akiniambia tuonane, nikamwambia sawa, lakini tukimaliza kushoot na kuwa nimechoka, so hatuonani. Kesho anapiga tena, ananiita Asha Mapromise, ananiambia tuonane, lakini bado hatuonani. Alinipigia kama siku 4 hivi mfululizo na sikwenda kuonana naye. Tulikuja kuonana naye Bilcanas siku ambayo Twanga Pepeta walikuwa wakaperform. Akaniambia haya, tunakutana kwenye bata. Nikikwambia tuonane hutaki. Alafu we mwanamke ujue na kudai wewe. Hujui, huji kuzaa tena. Mimi ndo baba wa watoto wako. Na kudai watoto wangu kwa sababu niliwahi kutoa mimba 2 za Kanumba. Ukawa ndo wimbo kila tukionana ananiambia nakudai wewe mwanamke na hauwezi kuzaa na mwanaume mwingine. Kwa hiyo Jumatano nilimwona, Alhamis nilisikia alienda maisha, alafu Ijumaa nikapewa taarifa za kwamba amefariki. Lakini swali lilikuja, kwa nini alisukumwa kutoa mimba za Kanumba ambazo anadai alitoa 2 alafu. Wema Sepetu anasema nilikuwa mdogo, sikuwa tayari na alikuwa analijua hilo. Mimba ya kwanza tuliipata hata yeye mwenyewe hakutegemea.
Ilitokea tu, ye pia hakuwa tayari. Halafu kipindi kile mi nilikuwa nakaa na mama na baba na nilikuwa na ndoto za kumaliza mwaka wangu wa Miss Tanzania nirudi shule. So nilikuwa kabisa siko tayari. Kwa hiyo tulikubaliana na nilikuwa najua sio sawa kutoa, lakini nilitoa. Baada ya miezi miwili nikapata mimba nyingine. Kanumba aliniambia nisitoe, nikamwambia sawa, lakini mwenyewe nilikuwa bado sipo tayari. Kwa hiyo nilitoa bila yeye kujua na nikamwambia mimba imeharibika. Kwa hiyo tangu siku hiyo sijashika tena mimba hadi niliposhika mimba ya Idris iliyoharibika pia. Alifunguka pia kama anajutia kutoa hizo mimba mbili za Kanumba, akasema sana, maana huwa nawaza labda Mungu alinipangia kuwa na watoto wawili tu na Kanumba niliotoa, so sitakuja kupata tena mtoto, maana sasa hivi nashika mimba zinatoka, nashika mimba zinatoka. Wema Sepetu pia aliulizwa anatamani kuwa na watoto wangapi. Na alisema anatamani kuwa na watoto wawili kama atapata wa kike na wa kiume. Ni kitu ambacho nimekuwa nikikitafuta kwa muda mrefu na sijioni kukipata. Na nimezungukwa na marafiki ambao wengi wao wana watoto. Napenda sana watoto na natamani sana kuzaa wangu na haitokei na inaniuma sana. Sofa pia Wema Sepetu aliulizwa ulishawahi kumlaani au kumkufuru Mungu, kwa sababu unajua unapokutana na matatizo mengi mengi mengi, kuna kitu chako unakihitaji and hakitokei, pengine kwa namna moja ama nyingine unaweza kujikuta unatamka maneno sio mazuri kwa Mungu. Kwa hiyo alisema kumlaani sijawahi, lakini nimeshakufuru sana kuwa Mungu, kitu gani nimekukosea? Nimekosea, nafanya, nimekosea, nimekikosea, nafanya nini ambacho kibaya kiasi hiki? Na nimeshafanya njia zote, maana nimekuwa nikitamani kupata mtoto tangu miaka 24 na kwa sasa na miaka 31. Kwa hiyo unaweza ona takriban miaka 7 sasa. Mambo mengine ambayo Wema Sepetu aliulizwa ungependa jina la mtoto wako wa kwanza liwe nani? Na alifunguka kwamba kama ni wa kiume ningependa kumuita Raham kwa sababu ya Abraham baba yangu, na kwa wa kike sijawahi kuwaza kwa sababu mara zote nimekuwa nikitamani kupata mtoto wa kiume, nimekuwa nikitamani firstborn wangu awe wa kiume. Wema pia aliulizwa ni kweli ulienda India kupunguza tumbo? Majibu ya Wema yalikuwa kitu ambacho nilikuwa naumwa na kwenda kukitibia kilikuwa na side effects, ambapo mojawapo ni kupata mwili sana. Kwa hiyo labda kwa sababu nimetibiwa ndio maana narudi kwenye mwili wangu. Na nimekunywa sana madawa, mengine nayo yalikuwa yana side effects. Unajua kuna muda mimi nilikuwa sioni period. Nilikuwa naweza kukaa leo, nilikuwa naweza kuona leo miezi mitatu miwili mbele nisione. Kwa mwaka nilikuwa naingia period mara 3, kitu ambacho sio sawa kwa mwanamke, kwa sababu mwanamke anatakiwa kuingia period mara 12 kwa mwaka. Kwa hiyo mimi nilikuwa na maradhi mengi ambayo kwa hiyo nilivyokwenda kutibiwa yaliisha. Sasa hivi ninafurahia sana mwili wangu na najiona kama malkia. So haya ndo mambo mengi muhimu ambayo Wema Sepetu alifunguka kwa ukubwa zaidi kwenye interview yake ambayo inapatikana kwenye Wema app, application ambayo Wema Sepetu ameitengeneza special kwa ajili ya mambo yake. Exclusive interview atakuwa anazifanya, anaziweka pale. Details kuhusiana na yeye mwenyewe, maisha yake, diary yake itakuwa pale. Kwa hiyo matukio yake ya kila siku yatakuwa pale. Movie zake pia zitakuwa pale, na of course tayari kashatupia baadhi ya movie. So unaweza kumsupport pia Wema Sepetu katika hili swala kwa kudownload application yake. We ingia tu ingia pale Play Store, download, andika Wema app, una download pale Wema Sepetu app, inakushushia papa papa. Fuata taratibu, that's obvious. Ukitaka kuendelea kuitumia kuna pesa kidogo utatoa. Kwa mfano mimi leo nimeitumia, nimelipia 3500 kwa mwezi. You can see sio pesa nyingi kwa mwezi, 3500 sio hela nyingi kabisa. Tunapoteza shilingi ngapi kwenye mambo yetu madogo madogo? So tukitumia hii pesa kumsupport Wema Sepetu, what the happen maji. So tumsupport bwana Wema Sepetu. So far interview yake ilikuwa kali sana. Mimi nimekusogezea summary ya vile vitu ambavyo ameviongelea. Big shout out kwako wewe kwa sababu umeendelea kwa kutusupport kwa ukubwa sana na tunakushukuru sana. Asante pia ziende kwa MBet kwa sababu ndio washikaji ambao wanatupa nguvu pamoja na DStv. MBet wao wanakwambia ni nyumba ya mabingwa. Kwa hiyo sasa hivi unaweza ukabet, ukatabiri au ukabashiri matokeo ya mechi tofauti tofauti ambazo zinaendelea na ukawa mshindi na MBet. Kucheza MBet ni rahisi sana, ingia kwenye website yao ya www.mbet.co.tz. Ukiingia mule utakutana na ratiba, utaratibu na kila kitu na uweze kuwa mshindi kwa ukubwa. Tembelea Instagram account yao @www.mbet.co.tz au andika tu pale MBet Tanzania, itakuja pale account yao. Papa ifungue, guse link na kupeleka kwenye website na kila kitu kio sawa. Ukishindwa kabisa, ingia Play Store, download application yao ya MBet ili uitumie pia kwa urahisi zaidi. DStv wao wanakuambia tia kitu upate vitu. Sasa hivi ukiwa na DStv basi maisha ni rahisi sana. Ukinunua kingamuzi, ukinunua kifurushi chochote cha DStv utapandishwa juu ya kile kifurushi ambacho umekinunua. Kwa washikaji zangu ambao huwa wananunua kifurushi kwa mfano cha family, sasa hivi ukinunua kifurushi cha family unapewa kifurushi cha compact ambacho ni cha juu zaidi. Kwa hiyo nunua kifurushi chochote kile cha DStv na ufanikishe huu mchongo. Big credits kwa mwanangu behind the camera, huyu jamaa anaitwa Philbert Kaheta. Asante kwa kuendelea kutuchagua. Mimi ni Danzo. Chekiana na sisi kupitia Instagram page at SamMisago, Facebook SamMisago, Twitter SamMisago TV. Subscribe YouTube channel yetu kuendelea kuzinjoy kali zaidi ya hizi.